Kichwa cha leo kikiwa the power of decision making. Praise God. There is power in the decision we make. Praise God. Before nisahau wageni, kwa majina naitwa Robert Mulili, nimeokoka, Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Praise God. Kama Wakristo ni vizuri sana tukue very careful with the decision we make. There is power in every decision we make. Praise God. There is a decision you can make now itafanya maisha yako yang'ae zaidi, na there is a decision unaweza make saa hii inaweza fanya you fail ama you regret it for the rest of your life. Praise God. So as a Christian we should be very careful of the decision we make. Kwa ile njia tunayopitishwa na Mungu, kwa yale mapito tunayopita, ni vizuri tushike Mungu na tukue na umakinifu sana wakati tunapofanya decision. Praise God. There are certain incidents in the Bible. Kuna watumishi kadhaa tumeona kwa Biblia wame make decision, wengine wakatokea wakiwa washindi na wengine wakatokea wakiwa wameanguka. Praise God. There is a story of Joseph. We are going to read in the book of Genesis chapter 39, verse 1 to 10. Now, Joseph had been taken down to Egypt. Potiphar, an Egyptian who was one of the Pharaoh's officials, the captain of the guard, bought him from the Ishmaelites who had taken him there. The Lord was with Joseph, so that he prospered and he lived in the house of his Egyptian master. When his master saw that the Lord was with him, and that the Lord gave him success in everything he did, Joseph found favor in his eyes and became his attendant. Potiphar put him in charge of his household and entrusted to his care everything he owned. From the time he put him in charge of his house and all that he owned, the Lord blessed the household of Egyptian because of Joseph. The blessing of the Lord was on everything Potiphar had, both in the house and in the field. So Potiphar left everything he had in Joseph's care. With Joseph in charge, he did not concern himself with anything except the food he ate. Now Joseph was well built and handsome. And after a while, his master's wife took notice of Joseph and said, "Come to bed with me." But he refused. With me in charge, he told her, "My master does not concern himself with anything in the house. Everything he holds, he has entrusted to my care. No one is greater in this house than I am. My master has withheld nothing from me except you, because you are his wife. How then could I do such a wicked thing and sin against God?" And though she spoke to Joseph day after day, he refused to go bed with her or even to be with her. Ndio somo kwa Kiswahili tafadhali.
Mwanzo 39 mstari wa kwanza mpaka 10. Wakati huo Yusufu alikuwa amechukuliwa mpaka Misri. Mmisri aliyeitwa Potifa alikuwa mmojawapo wa maafisa wa Farao, mkuu wa ulinzi. Akamnunua Yusufu kutoka kwa Waishmaeli waliomleta Misri. Bwana alikuwa pamoja na Yusufu, naye akastahi. Yusufu akaishi nyumbani kwa bwana wake Mmisri. Potifa alipoona kuwa Bwana alikuwa pamoja na Yusufu na kwamba Bwana alimfanikisha kwa kila kitu alichokifanya, Yusufu alipata kibali machoni pa Potifa, akamfanya mhudumu wake. Potifa akamweka kuwa msimamizi wa nyumba yake, naye akamkabidhi kuwa mwangalizi wa kila kitu alichokuwa nacho. Kuanzia wakati huo, Potifa alimweka Yusufu kuwa msimamizi wa nyumba na mali zake zote alikuwa nazo. Bwana aliibariki nyumba ya Misri huyo kwa sababu ya Yusufu. Baraka ya Bwana ilikuwa juu ya kila kitu alichokuwa nacho Potifa, nyumbani na shambani. Kwa hiyo Potifa akamwachia Yusufu uangalizi wa kila kitu alichokuwa nacho. Yusufu alipokuwa katika uongozi, Potifa hakuwa na sababu ya kujishughulisha na kitu chochote isipokuwa chakula alichokula. Yusufu alikuwa mwenye umbo zuri na sura ya kuvutia. Baadaye kitambo, mke wa Potifa akamtamani Yusufu, akamwambia, "Njoo ukutane nami kimwili." Lakini Yusufu akakataa, akamwambia yule mwanamke, mimi nikiwa katika uongozi, bwana wangu hakuhusika na kitu chochote katika nyumba hii. Kila kitu alicho nacho amenikabidhi. Hapa nyumbani hakuna aliye mkuu kuliko mimi. Bwana wangu hakunizuia kitu chochote isipokuwa wewe, kwa kuwa wewe ni mke wake. Nitawezaje basi kufanya uovu huu na kutenda dhambi dhidi ya Mungu? Ingawa yule mwanamke aliendelea kumshawishi Yusufu siku baada ya siku, Yusufu alikataa kukutana naye kimwili wala kukaa karibu naye.
Barikiwe sana. Praise God. Tukiangalia hii story ya Joseph, tunaona wakati alifika kwa this Egyptian Potiphar, favor ya God ilikuwa na Joseph. In a way, chochote alichoweza kuwekeza mkono wake ama chochote alichoaminiwa kukuguza, tunaambiwa kwa kuwa ilikuwa ina prosper. Kwa nini? Favor ya Mungu ilikuwa na Joseph. Praise God. Na ni hapo chini tukiangalia vizuri, tunaona kuna wakati nafika bibi ya Potiphar anakuwa tempted, na kusema ukweli si yeye, that was the plan of the devil, kwa kuwa aliangalia shetani wakati mwingi huwa mjanja, na sisi wakati mwingi tunaweza kosa kuelewa mambo mengine na ujanja ambao shetani anatumia. Praise God. Ukiangalia the angle ya Joseph kuwa trusted na hiyo mambo yote, na inafika wakati mpaka Potiphar anamwachia kila kitu na anakuwa na shughuli zake na ako sawa na amemwachia mtumwa. Praise God. That means this guy alikuwa amebeba favor ya hali ya juu. Praise God. Na devil was very much aware. Huyu kile amebeba naweza tu kidistract through huyu mwanamke. Praise God. Na huyu Joseph alikuwa na Mungu kwa kuwa hakukubali kuingia kwa ile mtego. Praise God. Hakukubali kuingia kwa mtego ya bibi ya Potiphar. Na wakati huu bibi ilikuwa ni kama ni cha lazima ataka kulala na yeye, ikabidi Yusufu aepe. Praise God. Na tunaona the wife of Potiphar akijaribu kuplot, akijaribu ku build up case against Joseph ambaye hakuwa amefanya. Praise God. Na kusema kweli, Mungu ni mwaminifu. Joseph alishikwa na akaenda ile ni prison. Na hapo hata chini tukiendelea kidogo tunaona even the time Joseph alienda prison, alienda bado huko prison akakuwa in charge. Kwa nini? Kuna kitu alicarry kilichokuwa kimetokana na Mungu. That was favor. Praise God. Na favor ya God inaweza only kuallocate ukikaa vizuri na God. Praise God. Through kutii, through usafi wa mwili, through usafi wa kunena. Praise God. It's only hiyo tu favor ya God inaweza kulocate. Na when the favor of God imekuwa juu yako, everything you touch prospers. Praise God. Kwa nini? You carry the favor of God. You carry God. Na hakuna kitu kinaweza kunyang'anya hiyo. Praise God. Unless ujichafue. Praise God. Na hii shetani alikuwa very much aware. Na inaweza kuwa hii kitu ambayo Mungu ameweka ndani ya Joseph through tu huyu mwanamke. Praise God. Lakini God is faithful. Nimekuwa nikijiuliza hiyo swali, nimewatch hiyo documentary ya Joseph and now kulienda, na nikakuwa nikijiuliza kama ni sisi kwa huu wakati, wewe kwa mtihani kama hiyo tutapita hivi za lady, wewe kwa mtihani kama hiyo, au hivi zamani, wewe kwa mtihani kama hiyo utapita. Praise God. So ni mimi na wewe tujiulize maswali usiku wa leo. Wakati mwingine tumeambiwa usitamani kubarikiwa kama fulani, tamani kubarikiwa kama wewe, tamani kutembea na Mungu kama wewe, kwa kuwa destiny yako na destiny ya huyu mwingine ni tofauti, lakini ni sisi jukumu letu tukae vizuri, at the end tutoke tukiwa washindi. Praise God. Joseph feared God, na ndio maana ile tunaona hapo chini akisema No one is greater in this house than I am. My master has withheld nothing from me except you, because you are his wife. How could I do such a wicked thing and sin against God? Praise God. Even Joseph hakuogopa kusin against Potiphar, aliogopa Mungu. Praise God. Swali langu na wewe usiku wa leo, do you fear God? Praise God. Usiku wa leo, do you fear God? How sure you fear God? Matendo yako, how you do, how you work on things, kunaonyeshana fear ya God in you. Kuongea kwako, kutembea kwako, does it show fear of God in you? We are servants of the Lord. Wakati tunatembea pale nje, wakati tuna mix na wale watu wengine, our characters, how do they describe us? Do they describe us like we carry God? Venye unaishi inadetermine hiyo, venye unaishi, the lifestyle you live. Ukiangalia vizuri, ukiangalia vizuri, juu what I know, you know yourself better. Na wewe huwezi jidanganya, unajijua vizuri. How you live, venye wewe unaishi, kuna fear ya God ndani yako. Praise God. Ni jukumu langu na wewe usiku wa leo. If we fear God, kuna mambo hatutafanya. Praise God. Kama tunafear Mungu, kuna mambo hatutafanya, kuna mambo tutaondokea, kuna njia tutawacha ili tutembee na Mungu, kwa kuwa tunaogopa Mungu. Praise God. If we fear God, kuna mambo hatuwezi fanya. Praise God. Ukiangalia vizuri, Shetani alikuwa very much aware na the blessing this man carried, na the grace alikuwa nayo, na the favor alikuwa nayo, lakini due to the fear Joseph alikuwa nayo na Mungu ilimsababisha asipoteze kile alikuwa amebeba. Praise God. Na hata baadaye after amepita hiyo mtihani aliwekwa prison. Amewekwa prison na bado ameenda amekuwa mkubwa bado kwa prison. Praise God. That is how favor works. Na tunaona inafika wakati kuna some of the leaders from the nini ya Farao walikuwa walikuja kufungwa kwa the prison ambayo Joseph alikuwa, na akawatafsiria mpaka ndoto, kwa kuwa ni Mungu tu awezaye kupeana tafsiri ya ndoto. Na ikafika wakati ni kama walienda wakamsahau, lakini in come time the king Farao akakuwa na ndoto yenye all wale aliokuwa naaminia walishindwa kutafsiri. Hiyo tu iliweza kutafsiriwa na mtu ambaye alikuwa amebeba Mungu. Praise God. Na tunaona God akisababisha Farao aote hii ndoto na akajaribu kuignore, anaota tena, akajaribu, anaota tena. Kwa nini? Ilikuwa wakati wa Joseph kuinuliwa umefika. Praise God. Now when the time of God comes to bless you, nothing can stop God from blessing you. Praise God. Tunaambiwa mara nyingi na wanadamu, ile ukibarikiwa, Mungu hahitaji kumuuliza kama atakubariki. Kwa nini? You have qualified. Mitihani imepita na wakati wa kupokea umefika. Praise God. So my question to you is today, if you fear God, ile mambo tunayopita tunashinda ama tunaacha ile mambo tunaanguka yanatuchafua. Praise God. Wakati Farao aliota hiyo ndoto na ikakosa mtu wa kutafsiri, ndipo walikumbuka kuna mtu mahali, na wakaenda Joseph akaitwa na akakuja akatafsiri ile ndoto, akarudishwa tena prison. Kwa kuwa Farao alimdharau, alijiuliza ni aje naweza pewa ndoto yenye mtumwa anaweza tafsiri, lakini hakuelewa huyu si mtumwa, amebeba Mungu. Praise God. Wakati alilala tena, akaota ile ndoto tena, ikabidi tena aite Joseph ampe sasa advice, what shall we do? Kwa nini? Amebeba Mungu. Na wakati huo ndio Joseph alipea how they should do na vile wanafaa kucollect 15% kwa kila Egyptian kuweka chakula. Praise God. Na hapo ndio tunaona kweli tabia ya Joseph ya kuinuliwa ilikuwa imefika. Juu hapo before tunaona shetani alijaribu kutumia bibi ya Potiphar kuseduce Joseph, lakini haikuwezekana. Lakini baadaye tunaona the hiyo time Joseph akipewa second position in command of the whole Egypt. He became the second powerful man in the whole Egypt. Na si hiyo tu, hapo hapo alipewa bibi hapo hapo ambayo alikuwa anaitwa Asenath. Praise God. So kuna mambo mengine tunakimbizana nayo na wakati utafika.
Praise God. When the time of God comes, inakuja ikuja na full package. Your blessing hukuja ikiwa full package. Kuna mambo sasa hivi tunakimbizana nayo yenye si will ya God, time bado. Praise God. Na kuna wengine time yao imefika, lakini maybe kuna mahali ulislide, kuna mahali ulienda kuona na wewe unajijua. Ni usiku wa leo tu. Amlia Mungu na Mungu atakukumbuka. Praise God. Praise God. So usiku wa leo usikubali kuwa distracted. Usikubali baraka yako kuwa distracted. Shika ushuhuda wa kwako, shika Mungu na utembee naye na utaona mazao. Praise God. There is another story nini book tunaona in the book of Luke 15:17 to 22 is about the prodigal son.
Kitabu cha Luka 15 mstari wa 17 mpaka 22. Lakini alipozingatia moyoni mwake akasema, ni watumishi wangapi walioajiriwa na baba yangu ambao wana chakula na cha kunywa huwatosha na kusaza, bali mimi hapa nakufa kwa njaa. Nitaondoka na kurudi kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimetenda dhambi mbele za Mungu na mbele yako, sistahili tena kuitwa mwanao, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Basi akaondoka akaenda kwa baba yake. Lakini alipokuwa bado yuko mbali, baba yake akamwona, moyo wake ukajawa na huruma, akamkimbilia mwanawe, akamkumbatia na kumbusu. Yule mwana akamwambia baba yake, Baba, nimekosa mbele za Mungu na mbele yako, sistahili kuitwa mwanao tena. Lakini baba yake akawaambia watumishi wake, leteni upesi joho lililo bora sana, tieni pete kidoleni mwake na viatu miguuni mwake.
Barikiwe sana. In English. When he came to his senses, he said, "How many of my father's hired servants have food to spare? And here I am starving to death. I will set out and go back to my father and say to him, Father, I have sinned against heaven and against you. I am no longer worthy to be called your son. Make me like one of your hired servants." So he got up and went to his father. But while he was still long a way off, his father saw him and was filled with compassion for him. He ran to his son, threw his arm around him and kissed him. The son said to him, "Father, I have sinned against heaven and against you. I am no longer worthy to be called your son." But the father said to the servant, "Quick, bring the best robe and put it on him. Put a ring on his finger and sandals on his feet." Praise God. We know the story of the prodigal son. Tunajua vile aliamua kuitisha babake mali na akasema agawiwe. Na kwa kuwa the prodigal son hakuwa ameelewa vizuri na hakuwa amequalify kupokea the blessing ambayo alitaka kugawiwa kwa wakati, na juu baba ni mzazi akampea. Praise God. Na tunaona alispend ile pesa vibaya na hakika akakuja kujuta. Praise God. Tunaona mpaka yeye mwenyewe akajiuliza, akijiona venye anateseka na anaona anakumbuka vizuri kwa baba yake they are servants na wanakula vizuri kuliko hata yeye. Praise God. Na akamake choice na ilibidi humble na ashuke chini na akubali kuwa amekosa. Na wakati alienda mbele za baba yake akiwa amenyenyekea, baba alimpokea tena. Praise God. Na hata hakumchukua kama mtumwa kama vile mtoto alivyotaka, kwa kuwa ni baba alimshika kama mtoto tena. Praise God. Usiku wa leo baba yetu ni wa haki. It doesn't matter the situation. Haimatter ni nini umefanya mbele ya our father. It doesn't matter. Kile kinahitajika ni sisi tusongee mbele za Mungu. Ni baba yetu. Mwambie baba, nimekuja, nilitenda hili na hili na hili, unanijua vyema, nisamehe. Praise God. Unanijua nimetenda hili na hili. Unajua wakati mwingi tunashindwa kuomba msamaha juu ya kiburi. Praise God. Wakati mwingine unaweza ambiwa umetenda dhambi, Lakini njia ile kiburi iko ndani yako na iko ndani yangu, unaona hapana, nimeekelewa. Praise God. Na nimekuja hii wiki nilikuwa nikiangalia penye hiyo the spirit of pride ilikuwa ina operate. Na ni ukweli, ukiwa na hata kiburi, unaonanga watu wengine ndio wako na kiburi, wewe uko sawa. Praise God. Na ni vizuri kujiangalia. Unaweza angalia watu uone, ai, hawa ndio wako na hii ni kiburi wako nayo, lakini trust me, wewe ndio uko nayo. Praise God. Wakati mwingine ni vizuri kujichunguza sana na kusongea mbele za Mungu na kutubu, si tu kwa baba, mpaka ule unayekosea. Maybe tumepitana na wewe, tumeongeleshana vibaya, ni vizuri turudi na tuombe msamaha. Praise God. Kwa kuwa tu hivyo ndio inaweza kutukamilisha before our Father. Praise God. Usiku wa leo tujifunze kwa humble. Ni kitu umeomba before God na imedelay, be patient. Praise God. Be patient. Humble before our Father. Our Father anakujua vizuri, anajua huyu nikimpea hii nitampoteza. Kama prodigal son alipewa na alipoteza na alikuja kurealize baadaye, ni venye tu ni baba, ni wa second chance, alipewa another chance. Lakini usiku wa leo kuna vitu Mungu ataona tu, mtoto ndio umeomba hii na umeomba lile, lakini sitakupea kwa huu wakati. Ngoja mpaka ukomae, ngoja kwanza ukomae, ufikie blessing yako. Na ni ati ukweli ni ati ukishafikia blessing yako, ukishakomea kiwango hicho, ukishapitishwa mitihani ya hiyo baraka, lazima utapokea. Kuna time nyingine naambiwa, wakati mwingine wa kubarikiwa ukifika, even uamke late, baraka yako itakupata. Praise God. Kwa kuwa wakati umefika na ni God. Angalia the story of Joseph, mambo amepitishwa, ni mambo mazito, kukuwa mtumwa, kuachiliwa na ndugu zake na all that, all hiyo yote hitu, lakini baadaye anatokea akiwa mshindi. Praise God. Usiku wa leo ni mimi na wewe tujiangalie, ni wapi tumeslide, ni wapi tumeenda kinyume cha God. Turudie our God, kwa kuwa God ni mwaminifu na atatukumbuka na atuturehemu tena. Praise God. Acha tuishi maisha ambayo yana please our Heavenly Father. Tuishi tu maisha ambayo yanayo mcha Mungu. Tuache chuki, tuache fitina, tuache masengenyo. Kwa kuwa ukiangalia saa hii ile kitu inamaliza kanisa na inamaliza Wakristo ni chuki. Oh, nimeona brother fulani amebarikiwa, naanza kusikia wivu. Lakini unajua ni sacrifice gani amelipa? Praise God. Kuna sacrifice amelipa. Haiwezi pata bure, lazima kuna gharama amelipa yenye wewe hujaifikia. Praise God. Ukiona mwingine ameinuliwa, furahia, jitume, wakati wako ukifika, naye Mungu atakuinua. Praise God. Namshukuru Mungu kwa wema wake, nashukuru kwa Mungu kwa yote ametenda, nashukuru Mungu kwa neno la siku ya leo. Barikiwe.